Kutokana na hali ya kisiasa inayoendelea Tanzania ni kwamba kuna mambo ambayo yanazua sintofahamu miongoni mwa Watanzania wenyewe na ambao wako nje ya nchi. Sasa leo Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza, mkuu wa kanisa la Kiinjili na la Kilutheri Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera, ametoa ushauri wake ambao umelenga kuwakumbusha viongozi wasije wakajutia maamuzi ambayo wanayafanya hivi leo, na mnukuu alichokiandika na kichwa ambacho kinasema: siku hizi majuto ni mjukuu si kumradhi, siku hizi majuto ni mtoto si mjukuu. Nilipiga kura kwa mara ya kwanza katika awamu ya kwanza chini ya Baba wa Taifa. Kwa wema, ubaya, uzalendo, umamluki na ujinga ujinga wangu, nimekuwa karibu na mfuatiliaji wa mwendokasi wa kisiasa hapa nchini. Tumesafiri kutoka ujima, ukabaila, ujamaa, ubepari, uchwara, ubepari na sasa tuko stesheni ya ubeberu Mtwara. Katika safari hizi nzima nimekutana na watu walionifundisha kuwa majuto ni mtoto na sio mjukuu tena. Tafakari pamoja nami. Mosi, mtu wa kwanza, Baba wa Taifa akasema, anamnukuu, niliombwa nimrudishe fulani kwao, nikamrudisha, wakamuua, najuta kufanya hivyo. Pili, mtu wa pili, kiongozi mstaafu wa usalama nchi jirani, tulikutana msibani, akasema, anamnukuu, mikono yangu imejaa damu, nimejenga makanisa mengi huko kwetu, lakini bado nahisi sijasamehewa. Tatu, mtu wa tatu Mnikulu mstaafu akaniambia, anamnukuu, kwa sababu ya unyeti wa kazi yangu nililazimika kuachana na kanisa. Nilisutwa kila nilipoenda kusali, najuta kumwacha Mungu kwa ajili ya kazi. Mwisho wa kunukuu. Nne, mtu wa nne, jaji mstaafu akiomboleza, anamnukuu, huyo kijana walipokuja kumdhamini alikataa, akaniomba kubaki rumande. Niliruhusu dhamana, akatolewa. Kesho yake alikutwa ameuawa kinyama. Mwisho wa kumnukuu. Tano, askofu mstaafu wa Anglikana Uganda alishuhudia tukiwa fellowship, anamnukuu, Askofu Lumu aliniuliza ikiwa ni salama kwenda press conference Ikulu. Nilimshauri twende. Idi Amini alituita tukapiga picha naye akiwa anamsifia jana ni Lumu. Usiku alichukuliwa akauawa na mwili wake kuchomwa moto, na juta kumshauri kwenda Ikulu. Mwisho wa kumnukuu. Sita, kamishna wa tume mstaafu sasa marehemu alijuta kwa kusema, anamnukuu, aliniuliza mara tatu ikiwa ni kweli alishinda. Sikumpa jibu, akachukia, akanishtaki, nikapata matatizo yasiyotamkika. Laiti ningemwambia ukweli. Mwisho wa kunukuu. Saba, mmoja wa viongozi wastaafu, yani VIP, kutoka kwanza mpaka wanne, yani hapa anamaanisha kutoka nafasi ya rais, makamu wake, waziri mkuu na spika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kuna mmoja hapo katikati.
Nilipomuuliza ikiwa anajutia lolote katika uongozi wake, alijibu, niliwasaliti Watanzania. Kiwango cha majuto huzidiana kutegemea: mosi, ikiwa ulijua au hukujua; pili, ikiwa ulionywa au hukuonywa; tatu, ikiwa ulishauriwa au hukushauriwa. Turudi mezani. Ni tafakuri ya kina ya Askofu Benson Bagonza, msomi wa falsafa, ambayo kusema la ukweli lazima uingie ndani kuweza kuelewa alichokuwa akimaanisha, lakini kwa ufahamu wangu mdogo ni kwamba anajaribu kuwasisitiza viongozi maamuzi ambayo wanayafanya kwa sasa wasije wakayajutia baadaye, hasa ukitizama hii mifano aliyoitoa.